Kesha la asubuhi, Oktoba 30 ya mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema upendo huzaa upendo. Imejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ile aya 32. Neno la Mungu linasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Wale walioongoka kweli watatoa kwa maendeleo ya kazi vile alivyowapatia katika mikono yao. Sisi ni mashahidi wa Kristo na hatupaswi kuruhusu mivuto na mipango ya kiulimwengu kuchukua muda na usikivu wetu. Kuna mivuto mikubwa zaidi. Tunaomba kwa ajili ya fedha inayotumika katika mambo yasiyo na ulazima. Usipoteze fedha yako kwa kununua vitu visivyohitajika. Unaweza kufikiri kwamba jumla ya hivi vidogo havina thamani kubwa, lakini vingi vitafanya jumla kubwa. Acha matumizi yoyote ya ubadhirifu. Usiruhusu kitu chochote kinachofanywa kwa ajili ya maonesho tu. Fedha yako inamaanisha wokovu wa roho. Hebu kuwe na utaratibu wa kutoa kwa mpangilio. Wengine wanaweza wasiweze kutoa kiasi kikubwa, lakini wote wanaweza kuweka kando kila juma kitu kwa ajili ya Bwana. Ruhusu watoto kufanya sehemu yao. Hebu wazazi wawafundishe watoto kutunza senti zao ili kuzitoa kwa Bwana. Huduma ya Injili inapaswa kutegemezwa na kujinyima na kujitoa. Hebu washiriki wa kanisa letu wasinung'unike kwa sababu wanaombwa kutoa mara kwa mara. Ni nini kinachofanya wito wa mara kwa mara kuwa lazima? Je, si kuongezeka kwa kasi kwa miradi ya kimishonari? Kwa muda mrefu zipo roho za kuokoa. Mivuto yetu katika kazi ya kuokoa roho ni kujua kuwa hakuna kukoma. Kanisa haliwezi kupunguza kazi yake bila kumkana Bwana wake. Upendo wa roho zilizopotea ulimleta Kristo katika msalaba wa Kalvari. Upendo wa roho utatuongoza kujinyima na kujitoa kwa ajili ya kuokoa kile kilichopotea. Na wafuasi wa Kristo wanaporudisha kwa Bwana kile kilichokuwa chake, wanakusanya hazina ambayo itakuwa yao wanaposikia maneno haya: Vema mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Mathayo 25 aya 21. Furaha ya kuona roho zilizookolewa milele itakuwa tuzo ya wote wanaofuata nyayo za Mkombozi. Hii ni Oktoba 30 na mada inasema upendo huzaa upendo. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.